Kwa hiyo kuwa single ndio qualification ya kuingia kwenye ndoa, ila sio lazima. Yani point yangu kubwa, kumaliza chuo ni qualification kwamba una degree, kupata ajira hiyo ni issue nyingine. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na degree nisipate ajira, na si kana kwamba sitaishi kwa kukosa ajira. Na uwezo wa kuishi bila ajira kwa sababu elimu ninayo, naweza kufanya vitu ninavyohitaji kufanya. Kwa hiyo kuwa single maana yake tu Mungu alikuwa anahitaji tuwe na hiyo state. Kuoana tunaamua kushare. Yaani mimi sasa naamua kushare na huyo mwanamke, tunaenda tunapitiliza ile mipaka ya kushare kawaida. Kwa hiyo tunaenda kwenye vitu ambavyo siwezi kushare na dada yangu, siwezi kushare na mama yangu, siwezi kushare na shangazi yangu. Sasa naanza kushare na huyu naojiengage naye kwenye nini? Na hiyo ndio tofauti, na ndio maana Biblia inasema sasa mnakuwa mwili mmoja. Lakini unique separate, hatui mwili mmoja. Ila tukikutana sasa tunapokuwa mwili mmoja, okay. Are we separate? Yes. Are we unique? Yes. Are we wool? Yes. Tuna connect pamoja. Kwa hiyo tunatengeneza bado the same product, ila tume add some kind of thing ambavyo havikuwepo kwingine. Hiyo ndio tofauti sasa kati ya aliye kwenye ndoa na asiye kwenye ndoa.